Mashindano ya kudance sasa ni wakati wake. Kama wewe ni dansa au una kundi la kudance, fika pale ukumbi wa Mandela kesho saa 4 asubuhi.
Halo.
Kila dansa au kikundi kifike na CD ya nyimbo itakayotumia.
Yeah, Ann. Sikiliza Omega FM.
Huu
Kila kitu nilichokuwa nakwambia kuhusu dance.
Ah, poa poa.
Mashindano ya kudance yanakuhusu, usikose.
Rene, Mr. Phillips will be here next 10 minutes. I hope you know what he wants.
Yes, madam.
Do you have that in mind?
What are you doing here?
Honey,
So what is it?
Just good. Competition.
Mm-hmm.
Huwezi kuamini. Nimefuatilia all the group, magrupu yote. Hamna kitu, unajua? Emu jaribu kuwekeza yani. Hii kitu tu 100% yani, unajua?
Sasa baby, sawa, lakini ndo unifuate ofisini kweli?
Nakuja kukusisitiza ili uone kama mimi niko serious.
Listen, nipe muda, sawa? Nipe muda nifikirie. Unajua hela ninazowekeza ni nyingi sana. Nipe muda nifikirie, jioni nitakupa jibu.
Promise?
I promise. Okay.
If you do that, I will love you more than coffee. Ah,
Perfect.
you see that?
Mm-hmm.
Mnaambiaje?
Yaani, sijui nikwambieje. Alafu unajua nimejaribu kufuatilia sana, nimekuta watu wako real. Alafu unajua, yani wana hela nzuri huwezi kuamini.
Seriously?
Mm. Lakini sasa kuna mshikaji mmoja hivi ofisini pale, anafanya usafi, anajua sana kucheza.
Unajua?
Unaje ukimchukua naye?
This is competition. Hapa hatuji kufundisha watu.
No, like ungemuona kwanza.
Unaelewa? Hichi sio chuo cha kumfundisha mtu. Haya ni mashindano yani. Achana naye. Sisi tutafanya, sisi tunajitosheleza, unaonaje?
Anyway, lakini niseke langu ikapotea.
No, and kuwekeza muhimu sana. Lazima uwekeze.
I trust you.
Kivyo vyote.
Let's go.
Nakwambia serious.
Soundtrack. Siamini mziki mtamu naimba mimi, ninataka ucheze midundo, sakata kidogo na mwendo, onyesha mitindo, siogope, cheza midundo, sakata. Siamini mziki mtamu naimba mimi, achiki achi, sakata na mwendo, onyesha kidogo mitindo, sakata na mwendo, onyesha kidogo mitindo, sakata na mwendo, onyesha kidogo mitindo, cheza midundo. Soundtrack. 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 Johnny tucheze, mziki tucheze.
All right.
Okay, thank you very much, sir.
Thank you very much.
Yeah.
I will send my driver to come pick it up in 30 minutes time.
Okay, no problem.
All right. Keep well.
You're welcome. Morris.
Yes.
Mambo.
Ah, poa, mambo vipi?
Poa, fresh.
Safi kabisa.
Watu tumemaliza kazi, muda umeisha, wewe bado unafanya usafi vipi?
Ah, nafikiri bado na kazi ya kusafisha hizi gari nyingine na kufagia hapa ndani. Kwa hiyo bado na kazi kubwa sana.
So uhitaji lift?
Nashukuru. Labda next time.
Can somebody tell me what's going on?
Shut up!
No, you shut up. And never you talk to me like that again.
Who are you?
Do you even have an idea who you're talking to? If I may remind you, I happen to be your boss.
Boss my foot. You're not even ashamed of yourself. Raymond. Raymond!
Rene.
Yes, ma'am.
No, come with your bag, please. Rene, mwisho wa mwezi nakupa mshahara, not so?
Yeah, ma'am.
And you do expect a salary at the end of the month, not so? Sasa hii ni nini unaacha kazi kama zilivyo, unatoka ofisini without any information on the top of my desk? What is this?
Oh, sorry madam, nilikuwa lunch.
And the bag? Is that lunch?
On my way back nilipita dukani nikachukua kitu.
Wewe unajua kuwa hujamaliza kazi ofisini na unajua sio muda wa kuacha kazi na sio muda wa kutoka kazini sasa hivi. Umeenda lunch instead of doing whatever you were doing quickly and come back. Umepata muda wa kwenda kununua vitu dukani, not so? Like seriously? Rene, don't take this as a threat. No, it's a warning. Because I do pay you. I give you my money. Are you going to stand there the whole day?
I'm sorry. Najua kama nimekosea. Please. That's my girlfriend. Nini?
Unajua kwa nini? Listen, siwezi kurudia makosa.
Unasema?
You heard me.
Anyway.
Good day, madam.
No, good day, madam.
Madam, samahani kwa kuna foleni kubwa sana kwa hiyo.
Sorry for yourself, Rene. Kulikuwa kuna foleni. Sawa, wenzio wamekuja na ndege. Rene, what is wrong with you? What is it? Wewe una matatizo gani?
Madam, I promise haitojirudia tena.
Haitojirudia yet my money is missing.
Hey.
You're late.
No.
Hey, what's up?
No. Ah. Mambo tu yananichanganya.
Mambo gani?
Rene, sitaki kabisa awepo sasa yani kwenye kichwa changu. Naona kama sasa nakosa raha, unajua. Yeye ndo alikuwa anasimamia kila kitu. Umeona? Kuhusu group, umeelewa, na ukumbi wa kufanya mazoezi. Sitaki tena hiyo kitu, yani sitaki kabisa.
Hivi ndivyo tunavyoishi mwanangu Ulaya. Unaona kule? Wewe kwenda kule ndio Ulaya ya Magharibi, unaweza kwenda UK, Norway. Nilipata kazi sana kujenga nyumba hii. Kupata kiwanja hapa shughuli mamilioni, lakini pesa ziko nyingi bado ninazo. Ehe, kweli turudie katika topic yetu. Ulisema mwanangu una matatizo makubwa sana yamekupata. Matatizo gani ambayo yanakukwaza mwanangu?
Baba. Mi kule nilianzisha group langu la dance na boyfriend wangu. Sasa ni mambo mengi yametokea, lakini akanigeuka mwishoni mpaka kazi nimefukuzwa na nimeingiza hela zangu nyingi, kwa sababu ilikuwa ni competition, ilikuwa mshindi akishinda wanaenda kushindana Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni hela nyingi pia watu wanapata. Kwa hiyo nikaamua niweke hela zangu pale, lakini mwisho wa siku akanigeuka, yani tokea matatizo mengi. Kwa hiyo sijui nimechanganyikiwa na sijui nifanyie, kwa sababu hela zangu zote niliziweka pale. Kwa maana hiyo nikafikiria kuanzisha group langu lingine.
Isipokuwa sitaki kuchukuliwa na mama Kituruki. Kwa mikate mama hawa. Ay, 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 ay. Hey, ndio tamaduni wao kufunga choo. Lazima mikate umepatie na vitu vyake kama sivyo hunyi haki ya Mungu. Si kazi yetu kutwa ndio hivi, tukija huku kucheza na farasi. Oh. Maşallah, maşallah. Usikate tamaa, mtu akizingua wewe usigombane naye. Kwa sababu kugombana au mkijibishana maneno mabaya, mwisho mnafika katika maamuzi mabaya. Lakini ukiwa mpole na unafikiria mbali, mimi nafurahi kama unafikiria kwamba mimi na baba yangu na wewe ni mwanangu pekee, umekuja Istanbul Uturuki huku tumekutana, mimi naahidi kwamba nitakusaidia, pesa ninazo za kuchezea nyingi tu hapa. Na kichwa kifanya kazi basi upata mafanikio. Lakini ukiwa na kichwa kama cha mdudu chenye akili ya mawe ndani ndio huwezi kufanya kitu. Ukiwa na akili ya binadamu utafanikiwa. Usiwe mjinga.
No, but you promised.
What?
No, I'm not going.
Come on, I will call you, please.
No, you told me that today we're going to spend the day together.
Yeah, I know.
No.
Lakini kuna simu naenda.
No, no.
Please. Honey,
Come on. Mbona umechange hivi?
No, kuna simu nawahi, please.
No. No, no.
So umekasirika?
Call me later.
Honey, please.
Fuck off.
Listen, shh. Achana na huyu mwanamke bana. I love you. Listen to me. Honey, please.
Who is she?
I love you.
Why don't you tell me?
Mwanamke tu, achana naye yule bana.
No, usiniambie kuwa ni mwanamke. She's not just a woman.
The bitch. She's bitch. Achana naye, nimeshakwambia. Listen to me bana. Wewe uko na nani hapa?
Naona leo umetembea sana, eh? Lakini unaona kama huna raha. Nini? Baridi?
Baba. Narudi South.
Unasemaje?
Never stop me. I'll never stop till my body go cool. Boy, you're such a fool. Act like a fool. You should go to school. We back.
We back. We back.
A certain period. Don't know.
Hey. John, how can I find him now?
Last time I heard he's staying at Hammanskraal, but actually I'm not so sure.
Hammanskraal?
Yeah, Hammanskraal.
Hey, Hammanskraal is too big now. How can I find him?
Oh, I'm not so sure. You can't manage to find him. Right now, like, I'm not so sure. Actually. If you ask madam, he won't give you maybe address or something like that. Yeah, that one is like kind of wise.
Anyway, so how are you?
Ah, me, kicking as usual. You can see me.
Hey, John!
Ready, ready.
Okay, just go back to work.
E tla mo.
Hey.
Hi.
Hello. Yeah, sorry. I'm looking for Maurice.
Who's Maurice? Oh, no, we don't know Maurice. Sorry, sister, we don't know Maurice.
He's black.
Uh-huh.
He's not tall. Yeah. I hate that he's staying around.
No, what you do? I meet Maurice when? I don't know Maurice. He's not tall, he's short.
That is why I Dumelang. Le kae? Le kae? Le kae? Ntlhano ka re wa ire wa batla batla.
Hey, I don't know Maurice.
Wa batla Maurice.
She's looking for Maurice. No, we don't know Maurice.
Where she stay, Maurice?
I don't know Maurice.
You don't know Maurice?
I don't know.
You don't know the number?
No, I don't know. But Yeah.
They say they just stay around. So your boyfriend? Ai, ke nna mo seterateng se nna. Mo hona Maurice. O mokana? Aowa, a ke mo itse. Maurice. To the wedding.
Re ya lenyalong.
Yeah. Oh, lenyalo moketeng.
Hey, And she's looking for Maurice.
Monyanyeng.
Na re mo itse.
Maurice.
Maybe
Sorry, I'm sorry, my sister.
Maybe
I'm sorry. I'm sorry.
Oh, sorry. That's him. That's him.
Ao, bontle ka jalo ke Maurice.
Ke Nyando.
Re mo itse ka Maurice re. Ankere ba re o nna le koko wa hae. Koko wa hae ke mang?
Motsola ke Nyando.
Maurice!
Karibu.
And why you here?
Kuna vitu muhimu sana nataka kuongea na wewe.
Nimeshangaa sana kukuona hapa. Umewezaje kupafahamu hapa?
Tuachane nayo. So how are you?
I'm good. Okay, anyway, karibu ndani umsalimie na bibi yangu pia. Imekuwa vizuri.
Ah, okay.
Atafurahi sana kukuona.
Fine.
Gogo. Gogo.
Yini Morris?
Come in. Nginesivakashi.
Kubani loyo?
That's my grand.
Hello.
Bibi yangu huwa hazungumzi Kiingereza wala Kiswahili.
Oh.
Gogo. Rongi boss wa mi uline.
Ngijabulela ukukwazi mntazanami.
Anasema jisikie kama uko nyumbani.
Ah, oh.
Yeah.
Togoze.
Kanti uliNdebele?
No gogo. Singaphansi.
Wewe ndo mtoto pekee kwenye familia?
Yeah, actually ni mtoto pekee kwenye familia na najua ulishangaa kuniona nazungumza Kiswahili. Originally baba yangu ni Mtanzania, mama yangu ni South Africa. Na mama yangu alikwenda Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa bahati nzuri tuseme, ya kwa sababu wazazi wanapokutana ni bahati nzuri. That's why niko mimi hapa duniani. Wakaweza kuwa pamoja na babangu baada ya mamangu kuwa mjamzito alimtoroka na kumtelekeza. Ya, ndipo mama alipoamua kurudi South Africa, na at the end of the time pia na yeye mipango ya Mungu amefariki pia. So mi babangu alimtelekeza mamangu, na mamangu naye alipofika South Africa kwa bahati mbaya amepoteza maisha. Naishi na bibi yangu, na yeye mamangu alikuwa ni mtoto pekee kwenye familia yetu. So niko mimi na bibi tu, na bibi yangu kama unavyomuona hali yake, magonjwa, si unajua uzee kila siku. So mi ndio namtazama yeye, ndio namjali kwenye kila kitu.
Oh, pole.
That's life. Lakini kwa kuwa umeniambia pole, sina budi kusema asante. Yeah.
Haya maisha bwana, yani sijui. Lakini hata mimi kwa upande wangu, wazazi wangu mimi walitengana, alafu babangu naye akaamua kwenda kuishi nje Uturuki, na mamangu naye akaamua kufanya maisha yake. So yani maisha unajua yako so complicated, so serious.
So it seems like we are in the same situations.
Yeah.
Na hivi tangu mwanzo najiuliza umeamua tu kuja kunitembelea ama?
I know lazima utajiuliza maswali mengi, but yeah, nimekuja kusalimia.
Okay.
Unajua tujaonana siku nyingi na hata pale ofisini mara nyingi unajua hatujai kuongea, tunapishana tu. Lakini kikubwa zaidi kilichonifanya nije huku, kuna mashindano ambayo yameanzishwa.
Yeah.
Sijui kama umeshasikia, ni mashindano ya dance.
Mashindano ya dansi.
Na mimi.
You know that you are a good dancer.
Me?
Yeah, you. Mara ngapi nimekuta ofisini unacheza mkiniona unajificha nini mara ngapi?
Maybe kwa sababu yeah, napenda kucheza like to enjoy myself, lakini sio as kucheza kusema kwamba niende kwenye competition na ni compete na watu. Oh, I'm very scared. Yani sidhani kama I'm good enough kwenye dancing.
Yani just take it from me, you are a good dancer. Na mimi mpaka nimekuja huko ina maana nimeona kitu kutoka kwako.
So what's your plan?
Yeah, that's it. Mimi nachotaka nataka to form a group.
To form a group? Tunaanzaje?
Come on. Mimi nataka nikuulize wewe tunaanzia wapi?
Okay.
All right,
Master Shubi. Oh man, that one.
Hey man, how are you doing?
Okay, this is Renee.
And then,
Say hello to her.
hello, how are you?
She's a sister from another mother, as we are.
Just like me and you, my brother from another mother, man.
Brother from another mother.
Yeah, man.
Man. Hello, beautiful lady.
Yes, yes.
Hey, how are you?
I'm good. How are
Hey.
I'm good.
you? Yeah. One more time, clap. Bujani bafieto.
Koko say.
Koko si. Okay. So guys, we call it a day, but we have a long way to go. Here's Renee. Renee. Shobi, you met Renee before. You want to kiss her? Okay, Renee, this is Tabo and Tipo.
You can call me T-Man.
TP. Okay, they look like twins when they dance. Anyway, so we have to make this hard because we have to bring it on, guys. Because this is the only opportunity that we can make in our life. So we have to make sure we do it as a professional. And this is about international level. So we'll meet those international dancers. So we have to make it as an international also. And Renee, she's here to make sure we are going for the audition and we are in the list of the competition and make sure that we go on top. Do you get me? Are we okay?
Yes.
Abashwe!
Abashwe.
Abashwe.
Abashu.
Okay. Abashwe.
Bafowethu, no matter what, we're gonna win this one before Jesus comes back. Phezu kwabo bafowethu, phezu kwabo.
Yes, Abashwe.
Abashwe.
Yeah. Renee, Nafikiri umeona mazoezi yetu. Sijui una lolote la kuzungumza?
Yeah, mnajitahidi lakini yani kuna kitu ambacho sio mzoefu sana lakini naona kama bado yani, you understand?
I know, I know, I know, I know nini unachotaka kumaanisha. Lakini anyway, jamaa zangu hawa ni mara yao ya kwanza kuingia mashindano makubwa kama haya, na najaribu kuwapa moyo wa kuhisi kwamba we can do this, na I'm sure kwa kuendelea kufanya mazoezi sana tunaweza tukafanya. Kwa hiyo huna haja ya kutia shaka. Kila siku zitavozidi kuenda watakuwa wanabadilika.
Anyway, I trust you.
Hello, Ren, my daughter.
Hello baba, shikamoo.
Hujambo mama?
Safi za huko.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi mama, ulifika salama? Ulifika salama? Nilipata wasiwasi sana mwanangu, kwa sababu mandege siku hizi haya mara yametekwa, mara limepotelea baharini, mara limepotea kwenye wapi sijui alionekani. Lazima ukifika mwanangu unipigie simu. Uniambie baba nishafika salama Johannesburg, ili na mimi nami nitulize roho yangu.
Hamna shida baba, mambo tu mengi ndio maana nimekuwa hivyo.
Ni vizuri ungenipigia simu, baba nimefika salama. Unaona, ndio binadamu, lakini ukinyamaza kimya unanitia pressure mwanangu. Ndio lazima nipate pressure, mtoto wenyewe ni wewe mmoja. Mama. Usiwe kama mama yako. Tangu tumeachana moja kwa moja mpaka leo hata salamu kuniambia tu mpumbavu jambo pia hasemi, kanyamaza kimya.
Sawa baba.
Nataka nikuulize kitu kimoja sasa. Hiyo nyumba yako ya hapo Johannesburg unaitembelea?
Ya, anapitaga pitaga. Mara mwisho nimeenda nimemkuta yule nani Amos, anajitahidi kiukweli, nyumba iko safi, anajitahidi kufanya usafi.
Unakaa?
Baba, unajua nikikaa pale nitakuwa najisahau, kwa hiyo ni vizuri nikijitegemea ikiwa mapema.
Sasa apartment za nini mwanangu? Mtoto ni wewe mmoja. Hiyo nyumba ya hapo ni mali yako na mali za hapo zote ni mali yako. Unakwenda kukaa kwenye apartment za nini?
Sawa baba, nimekuelewa.
Kaa hapo ujivunie, hata ukitaka kujisaidia kwa varanda unajisaidia. Wewe nyumba ya apartment ya kupanga ya mtu, kitu kidogo tu mtu anakunyanyasa mwanangu. Nataka uhamie hapo mimi. Sipendi upange pembeni. Nyumba ile mimi nimemjengea nani? Ni wewe. Sasa wewe wataka kujenga nyumba nyingine wakati nyumba unayo ile tu hapa yatima. Sasa ule mpango wako mwanangu tulikuwa tumezungumza hapa Istanbul. Umeshaanza?
Ndio baba, tunaendelea vizuri, Mungu anasaidia na ushauri wako umenisaidia sana. Kwa hiyo sasa hivi naona tunaendelea, tuko kwenye sehemu nzuri.
Mmeanza mazoezi eh?
Ndio, tushaanza mazoezi.
Very good. Namna kama mmeanza mazoezi very good. Nataka mna mimi. Ndio. Nipo saizi mwanangu umepumzika. Lakini leo Istanbul baridi sio mchezo. Ukitoka nje unaganda. Sasa South Africa kuna baridi? Hamna kitu hapo. Kazi iko huku mwezi kama huu. Sasa hivi nimeshaingia kwenye blanketi hapo. Hapo nje kama unatoka nje hapo au mbwa hapo nje analinda linda. Unaweza kadhani paka, mbwa kajikunja kama koroshi. Haya haya. Nisalimie rafiki zako unafanya nao mazoezi wote. Umesikia mama eh? Haya. Na mimi kidogo najipongeza hapa. Ukiona sizungumzi ujue tayari nishakolea.
Can we register our group also? We are here for an audition.
My sister, bheka, bheka, siyacela, my sister, man, siyajaiva nasi, man, bheka, bheka, siyacela. One chance, one chance. Oh, kanjani bafowethu? Sizibheke kanjani? My sister, bheka. Bafowethu, my sister, bheka, siyacela.
How many groups do you have? 9. How come we have 9 groups?
Yeah, I think 9 is fine.
No, but we need 10 groups.
How?
No, just calm down. Everything is gonna be okay, okay? Kama tatizo ni nguo, si tunanunua, kwa tatizo nini?
Ziko wapi tununue twende?
Ah. Guys. Guys, hey, excuse me, hey, hi. Please, guys, we need a chance.
What happened to the group?
Her group is there, like,
Can your group dance? Are they worth it?
Very well.
No, man, I think they deserve a chance.
Please.
Just give them a chance.
I can buy costume.
I'm in charge. Just give them a chance.
Are you sure?
Yes, I'm very sure right now.
Thank you, madam.
Don't mind.
Habari dibuakai Pero Dizu Dodo Bila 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 Dibuya Kote.
Good evening. First of all, today I have a nice host presenter. Babe, can you come right here? I want to see you.
Hello, Gigi Money, you look beautiful.
Oh my God, I look beautiful always. You're welcome. Welcome to the show. He goes by the name, and I'm Gigi Money.
Nigga boy.
So let me introduce you first. This is a presenter, and he's gonna tell you what we have today and what we're gonna have tomorrow and the other days. Can you tell him, babe?
What we had last week, we had 10 groups. Right now we have 7 groups.
Oh my God.
We're heading to the 3 groups. After that, 2 groups, then to the final. The winner has to win $100,000.
Oh my gosh, $100,000.
That's the win prize.
Can you be a dancer?
Yeah, we can make our own group.
Hey, you're uncle, you're single.
I'm not single.
Oh my God, I'm not single too.
I'm already taken, by the way.
I'm not single too. By the way, let's enjoy. I'm sure you want to be amazing. You want to be amazing. We have a few hours to see the winners. 3 winners before, and then we're gonna have one winner today. Enjoy, babe. Ciao.
Hello, my name is Gigi Man. I'm here to give you a nice show, amazing. I know you're there, you watch me, and you need to know everything happening tonight in Joburg. So don't go anywhere. We got three groups, three moves, and we need one winner. We have $1,100 to give you guys. So don't go anywhere. We need two, then I'm coming back with Nigga Boy.
More carrots. Don't.
Okay.
Yeah, man. As I told you, homie, we need to do this. This was my dream, man.
You know what's happening there, man?
Yes.
Those people are so weak. I don't know.
The mama's boy.
Yeah, they are mama's boys. Because of once Jesus comes, it's not easy for us to kill them. You know, Jesus says, speak for people.
Yeah, sure. And I know those are mama's boys. They have nothing.
Those mama's boys, man, they are a problem.
They have nothing.
You get my? You're just gonna have to kill them, man. It's simple because of who's the strongest guy there?
Yeah, we kick them off. I don't know.
I don't think so.
I don't know. I don't think so.
That's why I say it's easy for us to kill them because of they are focusing on the dance piece and you are focusing on the stunts and whatever we've got.
Whatever, yeah, man, I think we have to make it.
Man, I understand, man. This is our dream.
Yeah, sure. Yeah,
All you need to do is just before Jesus come back.
kick them off. Jesus came back.
Because of once Jesus comes, it's not easy for us to kill them. You know, Jesus says, speak for people.
Yeah, sure. And I know those are mamas.
I've got a plan.
Yes.
Because of the mama's boys.
Sure. Oh, and sure. And you know what?
There's a Yeah, man.
The creative that we have enough, the perfection that we did.
It's like we are on a freeway.
Ah, man. I see Jesus there. I see.
Jesus is speaking. Can you see Jesus saying hi?
Yeah. Hi, Jesus.
Hello, Jesus. We just won.
Yeah, sure.
Isikhathi samaphilisi. Get some water. You'll be fine, my gogo.
Morris mntwana izohlala.
Yes, gogo.
Morris, unjani uRene?
Uphilile, gogo.
URene ngiyamthanda. Mphathe kuhle, niphathane kuhle, umbambele eduze.
Sinjomi, gogo, sinjomi.
Ngiyabona ukuthi nizintshuku. Ubutshomi benu kunethando phakathi. Mara umbambele eduze.
Ungasho njalo, gogo.
Ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi sami asisekude. Manje ngifuna ukuthi niphathane kuhle. Nakhe ubuhlobo ninoRene.
Kulehe, magogo.
Ngiyathokoza mntwana umntwanami.
Okay, my gogo. Gogo. Vuka. Vuka, gogo. Vuka. Nayiporiji. Nayiporiji.
Mntwana into angiyifuni nekuseni ngiyidlile, ngiyayazi ukuthi inikeza amandla, mara khona nje ngibawa umuthi.
Okay, gogo. Ithi ngenze so. Ithi ngenze so.
Manje Morris mntwana.
Mfonelo Rene, gogo.
Umntazana omuhle lo uhlala kuphi, uzokufika nini?
Okay, gogo. Nayifonele Rene.
Morris, mlise umntazana lo. Mlise uRene. Akakazukubuya. Etha njengendoda. Morris, mina ngithembe wena, wena ubhizi ngabantazana. Mlise. Mlise Morris, angeke abuye. Morris, hayi. Hayi, ungibangela i-stress Morris. Ngomntazana wakhe lo. Angazi wenzani ngoRene.
Gogo, gogo, kungilise. Kungilise ngenza into le ma.
Yo.
Imetuchukua kama masaa 3 hivi. Kama nilivyosema kwamba ugonjwa wake umeendelea na mmechelewa kulipa malipo ya mgonjwa, lakini anaendelea vizuri. Yupo ICU sasa hivi, yupo kwenye mashine na ventilators pamoja na oxygen. Kwa hivyo kumuona ni mpaka baada ya masaa 6.
6 hours?
6 hours.
Yeah.
But why, doctor?
ICU ni kwamba unaruhusiwa tu mgonjwa akishaamka na tukianza kumtoa mashine, akianza kuanza kutoa fahamu kidogo, ndio mnaweza kuja kumuona mgonjwa, mkamsalimia. Wakati mnamsalimia na yeye anaweza kuwa anawaona kidogo. Kwa hiyo sasa hivi hata mkienda kumuona hamtaona chochote, maana yupo bado kwenye mashine. Kwa hivyo ningewaomba tu muende nyumbani, mkatulie, muwe salama. Kama ni kula mle kwa amani, mueleze na ndugu na jamaa nyumbani kwamba hali ya mgonjwa inaendelea vizuri.
Ah, you will be fine, man. Relax. Hey, Rene. He said 6 hours. For what? I'm asking.
Back to Africa again. Huh. Maskini we. Haki ya Mungu. Huyu mtoto si nimpe zawadi gani? Umfanya kazi huyu? Nyadundo sikutegemea akaweza kuwa msafi kiasi hiki. Nyumba haina buibui, haina mavumbi, utadhani chini pale amepiga deki na ulimi. Ha! Very good. Huyo kufaa kuongeza mshahara tu. Mtoto mwaminifu sana. Nilijua hii nyumba itakuwa kama jalala, kumbe imekuwa kama inakaa watu wanaifanyia usafi, kumbe yuko mtu mmoja tu. Alafu akakatakuwa kanagida eh? Nisimuingilie, mwacha ile raha zake, bora amenifurahisha. Jamani. Hey. Safi sana. Safi sana. Nauma. Nimeacha tangu sasa, sijui amemaliza kunywa kazi. Hey! Hajakunywa hata moja. Mwaminifu sana huyu. Ah! Hey, kwa miaka niliokaa Uturuki sasa hivi ndio imezidi kwa ukali. Nikipiga hii na uzee huu tajisaidia ukumbi mzima huu Tazungumza Kigiriki, tazungumza hapa Kihindi humu ndani. Eh? Hapana. Wacha ikae kwanza. Hizi sitakunywa. Ningekuwa hizi zangu ujana ningekunywa, lakini uzee huu naweza nikajisaidia varanda nikaharibu mambo yote hapa.
Hello, hello, my fellow viewers. We only have two groups right now, Abashwe, MDF. And they're the only groups going to the finals. And the winner is going home with $100,000 bill. You know that? And you need to keep that on your head because tonight it's going down. You want to see what's going down? First, let's go see their lifestyles. We need to see Abashwe, how they're living. We need to see MDF, how they're living. We need to see the leaders of the groups, how their lifestyle is. We need to see so many things about them, and it's going down. Don't go anywhere. Chill, relax, have a soda.
My name is Raymond, the founder of MDF. It is what it is, and this is my crib. Okay? This is my lady, my lady boss. Hey, lady. Oh, she's everything to me in MDF. Yep. Lady?
I'm your lady boss.
Oh, lady boss. Okay.
Wow.
Yeah. What you see is what you get. You know I'm gonna win. Yeah.
My name is Maurice, representing Abashwe Group, and this is where I live with my gogo. Ghetto life, as you know, ghetto life. We do things not way to be there, to show people that what we have, what we do in life.
Atu nani? Morris.
And as you can see, that's my bed. And the picture that you see there, that's my mom. She passed away years ago. It was so sad, but it was hard to believe. I tried still remember her. She was everything to me, and
Halafu picha ya mamake ile pale chumbani.
I love her so much. I miss her. Yeah, that's life. Anything can happen. I love you, Mama.
Ndio mwenyewe huyo Morris, my son.
Karibu.
Habari.
Safi sasa hizi.
Mbona nakupigia simu zangu haupokei?
Sina simu.
Usinifanyie hivyo.
Unaelewa? Simu sina.
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Angalia hali nilionayo.
Hali gani?
Na mimba.
Mimba? Nimekupa mimi mimba?
Usinifanyie hivyo.
Mimi sijakupa mimba wewe.
Nakuomba usinifanyie hivyo.
Nakwambia mimi sina mimba. Kama una mimba yangu nitilie kwenye kiroba.
Usinifanyie hivyo, nakuomba.
Ah, mimi sikujui wewe nani.
Nakuomba. Kweli naomba unionee huruma na hali nilionayo. Mwenzio sina kwenda kumpelekea.
Mimi sina mimba yako. Nisikize, nisikize kwanza, nisikize vizuri.
Nakuomba unisikilize.
Hebu nisikize vizuri. Nisikize kwanza. Mimi sina mimba yako. Kama kweli una mimba yangu nitilie kwenye kiroba niachie wewe nenda kwenu.
Nakuomba, nakuomba usinifanyie hivyo nani.
Nakwambia kama una mimba yangu nitilie kwenye kiroba wewe nenda kwenu. Nitilie kwenye kiroba mimba nenda kwenu.
Naomba unionee huruma.
Hebu toka toka, una mimba yangu.
Naomba unionee no.
Hebu mimi sijakuweka mimba, hebu toka toka toka. Sijakuweka mimba, hebu toka toka.
No. No.
Tulia hapo pumbavu mkubwa, hebu toka. Pumbavu usitulie. Pumbavu mkubwa, hebu usitulie. Pumbavu mkubwa.
As we saw the life of our competitors, we saw the life of our dancers, how they're doing it.
Judges.
Yeah, the judges, it's just crazy, you know? And it's going down tonight.
Crazy.
And we're keeping this 100.
For real?
And you know what we're gonna do with $100,000? MDF, baby. It's going down.
MDF?
We're gonna make it rain after we win. And it's going down tonight.
Being honest, I'm Abashwe, and Abashwe is from street.
Abashwe what? Abashwe what?
The thing is, mama's babies, you know, mama baby. You're too gentle.
Mama baby.
Exactly, I'm a mama's boy. Who gave birth to you? Is it an animal, an elephant?
But the thing is, you have to know first, any talent from street is so amazing.
Yeah, I'm a mama's boy.
You know, you guys born with rich, you born with money. So
Ain't nobody born with money. Excuse me.
Abashwe, you're winner tonight, and I'm sure you're gonna carry it.
All right, let's leave it to the judges.
Excuse you.
Let's leave it to the judges.
Excuse you. We can leave it. We have two me. I have Abash.
Two two groups.
You have
I'm going for MDF, and she's going for Abashwe. Let's watch the show. It's going down.
Of course.
Keep it 100.
We're coming back, but I will kill him.
baby. Woo!
There's no antidote.
It's time for change.
Bonge Show.
Abashwe, beautiful performance. I loved it. Very unique, very creative. Works well for you guys. Mara MDF.
Of you guys. First of all, guys, well done. Music comes from the heart, and I believe that everything you guys did today, it came from your heart. Well done, guys. Abashwe, my guys. Everything you did was on point, guys. Everything you did. You never forced it. You went with the rhythm of the music. I personally believe you guys got this. Well done, guys.
Njani bafowethu? Okay, Abashwe, first of all, I like your outfit and what you did with the Pantsula dances, it's good. You present the workers and everything. So I think you guys can go up to Broadway. It was nice. My guys, how are you? MDF, I like what you did to the steps. It looked like you did well with your choreography, and I like everything was on point. You didn't force anything. Like she said that you need to take her home. Basically, I'm gonna join. So we go together home.
Abashwe. As usual, guys, no comments. It was the wonderful performance. Very nice. MDF, today you guys, you make me happy, man. Fantastic job. Salute. Thank you.
Hello once again. And the winner is Abashwe.
Damu kweli nzito kuliko maji. Wamejuana hawa? Ah! Ni vipi tena? Ha? Mnabusiana? Orani! Pumbavu. Kaka yako huyo! Wameenda wapi sasa hivi? Hawa bora kwamba wameshashinda, wamepata kikombe, sasa wanakwenda kupongezana. La, chelewa. Sio dada yake. Ah! Hii haya ndio matatizo, kuzaa huku, kuzaa huku, kuzaa huku. Matatizo yake haya. Ah!